Dhawi sharafil azim, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumtakia ziada za rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Shekhe katoka alikuwa akizungumza mada ya mauti, namna ambayo elekea kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, lakini akagusia moja kati ya vipengele ambavyo ni muhimu sana, vipengele ambavyo watu wanaona ni kama mambo ya kawaida tu, lakini Mwenyezi Mungu alikwisha kutoa somo na funzo toka enzi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na muda si mrefu, kama dakika mbili kutoka hivi sasa, tutampokea Profesa Habib Othman Mazinge kwenye viwanja hivi, dakika na nadhani wakati nasema haya takbir, tusimame tumpokee. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Takbir, takbir, takbir. Naam, tukaeni chini insha Allah. Watangazaji walikuwa kukwambieni kwamba kwenye viwanja hivi tutakuwepo na Profesa Habib Othman Mazinge, na leo ameingia kwenye viwanja hivi, na kutoka hivi sasa dakika chache uwanja utakuwa ni uwanja wake na fursa itakuwa ni ya kwake, manake watu wengi wamezoea kumuona katika mitandao ya kijamii, wengi wanamuona YouTube, wanamuona katika vituo vya redio mbalimbali, lakini leo tunaye hapa kwenye viwanja, na insha Allah muda si mwingi kutoka hivi sasa atasimama kwa ajili ya kukusalimieni na kusema machache ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia. Tuseme insha Allah. Sema insha Allah. Lakini yote haya mpaka yeye leo sisi tumekuja katika viwanja kwa ajili ya Mtume na Allah mwenyewe, lakini pia tufahamu haya ambayo tunayafanya na haya ambayo kiongozi wetu anayafanya tutakwenda kuyakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, utafika wakati kila mmoja ataondoka katika maisha ya dunia. Unachotakiwa wewe mwanadamu ni kuweka akiba yako ya mambo mema ambayo utakwenda kupokelewa nayo na Allah Tabaraka wa Taala. Tuseme la ilaha illa Allah. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amekwisha kueleza kwamba kila mwanadamu katika shingo yake amefungwa jaza, na hiyo jaza siku yaumul qiyama Mwenyezi Mungu ataitoa. Hiyo ni kama memory card. Memory card hiyo itaplayiwa, itaonesha matendo yako uliokuwa ukiyatenda toka umepata akili, toka umebaligh mpaka unakufa, na Mwenyezi Mungu atakwambia huu ndio ushahidi wako. Sasa soma mambo yako, soma kitabu chako, utakiona, na ni ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anaeleza haya. Tuseme la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anaeleza, anasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, na kila mwanadamu atafungwa, amefungwa jaza katika shingo yake, fi unuqi, katika shingo yake. Wa nukhrija lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, na jaza hiyo au memory card hiyo Mwenyezi Mungu ataitoa siku yaumul qiyama, kisha Mwenyezi Mungu atasema iqra kitabak, kisome kitabu chako. Iqra kitabak Kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Sema la ilaha illa Allah. Zangu, leo tunaongea kama maskhara, na kuna watu wengine wanachukulia mambo kama rahisi rahisi hivi. Anaposikia kwamba kuna kufa, anachukulia kwamba safari ya mauti ni kama safari ya kutoka hapa kwenda Maka, au ni kama safari ya kutoka hapa kwenda UK ama USA ama nchi yoyote. Safari ya kifo ni safari ambayo inahitaji maandalizi yaliyotosha, tena ambayo yanaenda kwenda kukuepusha wewe na moto wa Jahannam utakaposimamishwa katika mzani wako katika mahkamatul ilahia. Mwenyezi Mungu, mzani wako ukiwa ni mwema, basi tayari wewe utaenda peponi, lakini ukiwa ni mtenda maovu unakwenda fi nari jahannam khalidina fiha. Sema la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo. Mwenyezi Mungu akatukutanisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbukeni Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani anaeleza siku ambayo mwanadamu anakufa, siku ambayo mwanadamu roho yake inatoka, siku ambayo kiwiliwili kinatenganishwa na roho yake, siku ambayo moyo wake utazima na macho yake itafunga, siku ambayo hawezi tena kuwaona wanawe, wala siku ambayo hawezi tena kuja kukutana na rafiki zake, siku ambayo hawezi kuja kuyaona wala kupanda magari yake, siku ambayo hawezi tena kurudi akalala pamoja na watoto wake katika nyumba yake, na hata kama watalala naye hakuna hata mmoja atakayekubali kwenda kulala na wewe, tayari umekufa. Kila mmoja na kukimbia, utalazwa katika chumba chako peke yako. Na bahati mbaya, kama ulikuwa na watoto wako na watoto umeurithisha dunia, hawapo kwa Allah, siku ya kifo chako wao watakuwa wanashughulika na mambo mengine, lakini wewe umeachwa katika chumba chako peke yako. Tuseme la ilaha illa Allah. Na ndio siku ambayo utaingizwa katika tusi lile, unapelekwa makaburini na watu wakileta nyiradi mbalimbali wakikusindikiza. Ni safari yako ya mwisho. Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, siku ambayo wewe roho yako ndo inatoka, mwanadamu ataletewa kitabu chake, ataonyeshwa mema yake na mabaya yake aliyokuwa anatenda mwanadamu huyu. Na mwanadamu huyu kama naenda motoni, anajua kabisa naenda motoni. Kama ulikwisha kwenda hija ukafanya ibada, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anakuonesha mema yako na anakuonesha wewe tayari wewe unaenda peponi. Na kama umetenda mabaya, unaonyeshwa pale pale kabla bado hujaingizwa katika kaburi. Mwanadamu yule wakati roho inatoka, Allah Tabaraka wa Taala anaelezea mwanadamu anaanza kulia, anasema laula akhartani ila ajalin karib faasaddaka wa akum minas salihin. Lau e Allah ungenichelewesha mimi ya Rabbi, walau dakika chache, walau sekunde chache ya Rabbi, ningetoa sadaka na nikarudi kufanya matendo mema ya Allah. Allah atakuuliza, hawakukuijileni ninyi wahofishaji, mashekhe wa alim, maustadhi mbalimbali, hawakuja katika mji wenu wakakuhabarisheni kuhusu habari za kiyama na habari za umaut? Qalu bala, atasema hapana, walakin haqqatu kalimatul adhabi ala alkafirin, lakini adhabu ya Allah itakuwa pale pale.